Mayele Chilanga yese mashabiki zako wanachisaka chichima chichichime, yani chichichime. Mimi sikutetema. Kwanza nchi wenyewe unaona nchi imepoa. Yani Mayele asipofunga bila kutetema nchi inapoa. Nitia nai lulu mochisamee. Dodoma Jiji lulu mochisamee, lulu Yanga chini jambo yetu. Ona chisaka se pointi, chisolo ubingwa, mambo wengi jikaendelele. Lulu mchisamee Dodoma Jiji.
Mmoja kati ya mashabiki wa soka kutoka hapa Idodomia kwenye uwanja wa Jamhuri, tuko naye hapa mzee wa vuvuzela, na leo hii bwana ipo kinyonge sana. Kwanza ndugu yangu,
Hamna kinyonge, tupo vizuri.
mpo vizuri wananchi?
Tupo vizuri wananchi.
Leo chuma ngapi leo Dodoma Jiji?
Leo yani leo ndo tunachukua, yani leo ndo ndoto zinatimia sasa.
Hamna. Ndoto gani?
Yani ndoto ya kubeba kombe.
Ila wananchi hamuishi kuota, yani kila siku nyie mnaota nyie.
Tumeota miaka 4 hiyo hiyo imetosha. Miaka 4 imetosha.
Msimu huu bandika bandua, uhakika.
Msimu huu wa kwetu. Uhakika upo.
Naam, na mechi ya Dodoma Jiji unaitazamaje? Wewe ni mwenyeji wa hapa bila shaka.
Mimi mwenyeji wa hapa hapa Dodoma.
Kwa nini hatukuoni na uzi wa Dodoma Jiji?
Kwa leo watatusamee. Kwa leo tu walimazabibu wenzetu watusamee, na sisi leo tuna jambo letu la kitaifa. Unaona?
Ila tofauti na hapo, ingekuwa wengine fresh ungesimama na Dodoma.
Yani game zote mimi waga nasimama na Dodoma tu, zote kasoro na Yanga tu.
Basi mimi nataka uwaambie bwana Dodoma Jiji, uwape cha nyumbani kile, uwaambie leo hawasamee.
Unaona? Ndio maana nawaambiaje Dodoma Jiji kwa leo walimazabibu wenzetu watusamee.
Cha nyumbani kinapanda kipande. Cha nyumbani kinapanda kipande.
Kigogo kinapanda.
Bwana waambie sasa hapo kwa kigogo bwana.
Nasema hivi. Nitia nai lulu mochisamee. Dodoma Jiji lulu mochisamee, lulu Yanga chini jambo yetu. Ona chisaka se pointi, chisolo ubingwa, mambo wengi jikaendelele. Lulu mchisamee Dodoma Jiji. Wali na mazabibu yetu mchisamee kwa lulu.
Bwana nakwambia wana Dodoma Jiji mtusamee bure leo hii. Wananchi wana jambo lao. Bwana, uwanja wa Jamhuri hauna rekodi nzuri sana kwa Yanga, lakini unautazamaje mchezo wa leo ikiwa Dodoma Jiji wenyewe wamekamia kwelikweli kuhakikisha kwamba wanaacha alama tatu hapa kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Ukifuatilia kipindi cha nyuma, kipindi cha kina Sapong, kila uwanja sisi ulikuwa una rekodi mbaya na sisi.
Ndio.
Lakini mwaka huu kwa kikosi tulichosajili wakina Mayele tumeenda Tanga kule tumeshinda.
Lakini wewe Mayele si unaona sasa hivi yani kama upepo umekata.
Ile Mayele upepo umekata wapi? Ile tu mpito, ile ni issue ya mpito tu, inakuja inatoka.
Ina maana leo hii unaona akienda kufufuka upya.
Leo tunafungua tena. Leo lazima tena endeleze rekodi zake.
Ni kweli wananchi mmemisi kutetema hapa Dodoma.
Tumemisi kutetema. Kwanza nchi wenyewe unaona nchi imepoa. Yani Mayele asipofunga bila kutetema nchi inapoa. Unaona?
Kwa hiyo ushindi wa leo bila Mayele kuwatetemesha bado haujanoga.
Sisi ushindi tu, afunge Mayele, afunge Veto, tunachotaka pointi 3. Afunge yoyote ni msajili mchezaji wa Yanga.
Mimi nataka uongee sasa na Fiston Kalala Mayele kwa cha nyumbani. Si unajua Mayele anaelewa kigogo. Mimi nataka umwambie bwana leo mmemisi kutetema, mnahitaji kutetema leo hii.
Mayele Chilanga yese mashabiki zako wanachisaka chichima chichichime, yani chichichime.
Bwana, hao ni wananchi kutoka hapa Idodomia, makao makuu ya nchi. Ukimwambia Fiston Kalala Mayele kwamba wamemisi kutetema kwelikweli na wanaomba ushindi wa leo pasipo kuna kutetema, pia wataufurahia, lakini wamemisi bwana, wamemisi na wanahitaji ushindi kwelikweli, alama tatu muhimu. Lakini leo hii ushindi wa leo ambao Yanga pengine wataupata siku ya leo, kama wataupata, matokeo ya leo unaelekeza wapi? Mimi nataka umtumie salamu yoyote yule ya matokeo ya Yanga siku ya leo.
Mi matokeo yangu ya nitatumia familia yangu tu, kwa sababu familia yangu yote ni shabiki wa Yanga. Mke wangu na watoto wangu yote matokeo na ushindi wa leo waende kwa wapinzani wetu.
Basi wapinzani wenu kina nani?
Hao naye jitahidi kununua nunua mechi hao.
Na wanakukaribia si kwa 13 sasa hivi na.
Hawawezi hapo sisi tumewashtua kidogo ili wachangamke changamke. Walikuwa washaanza kupoza ligi. Pointi 13 nini tukamwambia tu block kidogo tuwachangamshe.
Sasa hivi imechangamka. Wananchi wanakwambia walikuwa wanataka ligi ichangamke kidogo na kweli imechangamka. Yote kupitia Ayoma TV utayapata hapa hapa kutoka Idodomia. Bombo Nixon tena. Shukrani.